Walivyosema wengine, leo ni siku ya usalama mahali pa kazi. Tumekutana hapa kwa kazi hiyo moja, kukumbushana usalama mahali pa kazi. Tunafahamu kuwa mfanyakazi akiwa salama, uzalishaji utaongezeka, utapunguza gharama za uendeshaji, kwa sababu moja ya kazi ambayo mahali pa kazi panapaswa kuifanya ni kumfanya baba yule au mama yule aliyeaga kutoka nyumbani akiwa salama, basi arudi nyumbani akiwa salama. Huu ni wajibu mkubwa wa kwanza wa mwajiri, kwamba kila rasilimali inayokuja kwako uitunze ili iweze kukufaa baadaye. Nataka niwapongeze sana wale mliofanya maonyesho hapa. Mmetoa elimu kubwa kwangu na kwa wale ambao tumepita, lakini tumejifunza vile vile kwamba bado ziko kazi za kufanya. Kwa nasikiliza mahali fulani nimeenda nikawauliza mna vifo vingapi kwa mwaka huu, wanasema tunavyo vifo 4, na wanakupa na asilimia. Kwa hiyo akikupa asilimia utaona ni 0.00 labda moja. Namba ile inaweza ikakufanya uone hilo jambo ni la kawaida. Lakini aliyefariki yule mmoja, kwa mkewe yule ni 100%, kwa watoto wake yeye ni 100%, kwa baba mkwe wake ni 100%, na bila shaka hata kwa majirani zake watakuwa wamepoteza. Kwa hiyo kifo cha mtu mmoja, na hasa kilichotokea mahali pa kazi, hauwezi kukipima kwa tarakimu, kwa sababu kufanya hivyo ni kukidogesha. Maoni yangu mimi ni kwamba kifo cha mtu mmoja ni kifo kikubwa na kinahitajika kisitokee mahali pa kazi. Nataka nitoe wito kwa waajiri wote mko hapa, tuhakikishe kwamba wakati wote tuna rekodi zero kifo kinachosababishwa na mazingira ya kazi. Na waajiri na waajiriwa, na hasa waajiriwa, mtu wa kwanza wa kulinda usalama wake mahali pa kazi ni mwajiriwa mwenyewe. Ukiona kuna mtambo unapaswa kuuendesha una kasoro na wewe umelazimishwa na mwajiri kuuendesha, wewe uwe wa kwanza kusema mtambo huu hauko salama, na usihesabike kuwa mtu uliyegoma, kwa sababu wewe pia una wajibu wa kulinda usalama wako. Nataka nitoe wito wa kila mtu kuthamini maisha yake, kuona kwamba anavyokuja kazini anapaswa kurudi nyumbani akiwa salama bila kuwa na madhara ya aina yoyote. Nataka niwaombe watu wa OSHA muendelee kutoa elimu mahali pa kazi, kagueni kila mahali, lakini chukueni muda mwingi wa kutoa elimu. Nataka nikupongeze sana Bi Hadija pamoja na wenzako wote. Kwa kweli mimi niko ofisi ya Waziri Mkuu, najaribu kusikiliza maoni ya watu wengi wanayoyazungumza namna OSHA mnavyofanya kazi.
OSHA, kazi salama, maisha salama.